Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na uelewe neno kuumba, wewe peke yako ndio unaelewa kwamba kuumba lazima uhusishe mikono. Lakini kuumba husishi mikono. Jamani, naomba kitu fulani hapa. Kuumba kwa lugha nyepesi, kwenye lugha za kiroho, kuumba ni kutamka. Ukitamka kitu umeumba. Na ndio maana kuna vitu ambavyo havitakuja kwenye maisha yako kwa sababu uliwahi kuumba visitokee. Kila mara unaposema kitu fulani kikitoka, kuna roho inavaa lile neno. Na hiyo roho inasubiri kukamilisha hilo neno. Kwa mfano kusema hivi, maisha ni magumu sana jamani, maisha ni magumu. Wewe umeongea tu kawaida, maisha ni magumu. Kuna roho ishadaka hilo neno. Kwa hiyo ina kazi yake ni kuhakikisha neno linatimia kwenye maisha yako. So unapambana usonge mbele, neno liko pale, assignment yangu ni kukamilisha neno gani? Maisha ni magumu. Jamani, mbona napambana sana? Ndio unapambana, kuna maneno ushaachiaga huku nyuma. Hayo maneno yalisemaje? Maisha ni magumu, usifanikiwi. So kazi ya hiyo roho iliyovaa hilo neno ni kuhakikisha ufanikiwi, kwa sababu kifanikiwa maana yake hiyo roho haina nguvu. So maneno yanavunjwa na maneno. Ndio maana kusema mimi kuanzia leo sitaumwa tena. Kama ulio kusema hivi jamani mimi ni wa kuumwa, unapotamka hilo neno mimi kuanzia leo sitaumwa tena, kwa lugha za rohoni umeziambia zile roho ambazo zilikuwa zimeshikilia maneno kwamba wewe ni mtu wa kuumwa, kwamba kuanzia leo nimebadilisha mfumo, sio yule ambaye nilikuwa na wa kuumwa. Kuanzia leo msimtambue kama mtu aumwaye. So maneno ni kifungo, lakini maneno ni ufunguo. Elewa, maneno ni kufuli, lakini maneno ni ufunguo. Unaweza kutumia maneno kufunga future yako, kufunga maisha yako, na unaweza kutumia maneno kufungua future yako na kufungulia maisha yako. Ni maneno. Na Biblia inasema hivi, anasema kwa maneno ya kinywa chako umetegwa na kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Kwa hiyo unategwa. Kuna wakati mwingine shetani atakukandamiza kwenye kona fulani ya maumivu ili utamke useme jamani, haya maisha mpaka lini? Mimi nimeshachoka sasa. Si bora tu nife. Aha. Roho zinadaka ile maneno, si bora tu nife. Unaletewa mavitu ya kufa kufa tu. Kwa mfano mara una mara ajali, mara magonjwa, mara mataabu ya kufa kufa tu. Kwa nini? Umetamka. Ushakujiuliza kwa nini kwenye Isaya 54:17 inasema kila neno linalotamkwa kinyume juu yako linahukumiwa kuwa mkosa. Hivi Mungu anamtumia nabii kusema kila neno ambalo limetamkwa kinyume na wewe off, hilo neno Mungu analihukumu kuwa mkosa. Mungu na nguvu zake zote anaelewa kwamba maneno yakitamkwa hana nguvu tena ya kufanya mpaka maneno mengine yatamkwe kinyume na yale ya kwanza. Jiulize, Mungu ameweka utaratibu wake akawaambia, nyewe watu kaeni kwenye bustani hii, msije mkagusa haya matunda mkala mkafa. Sawa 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 sawa, akakubaliana. Shetani akija haweki mechanism nyingine, anaweka tena neno lingine kwenye yale maneno ili waliamini. Wakiliamini wanafuta la Mungu, wanaamini la kwao. Shetani anawaambiaje? Hakika hamtakufa. Yaani anahakikisha hakika hamtakufa. Mungu ameambia mtakufa mkila. Yeye anasema hakika hamtakufa. Nini maana yake? Naua neno la kwanza la Mungu wenu ambalo tayari limekaa kwenye ufahamu wenu kwamba mtakufa, si ndio? Mkila ile tunda. Mimi sasa nawapandia kingine. Nataka msiamini cha huyo aliyewaumba, amini cha kwangu, mkila hamtakufa. So nini kilitokea? Wakaamini. Walivyoamini walikula, walikufa? Hawajafa. Kwa nini hawajafa? Unataka niambie Mungu alisema uongo kwao? Mungu hakusema uongo, lakini maneno ya Mungu alifutwa na nani? Na maneno mengine. Na Mungu hawezi kufanya kinyume na kanuni zake. Atamkacho mtu ndicho avune. Ndivyo ambavyo Mungu ameweka. Na maana inasema kwenye kitabu cha Petro Biblia, yeye apendaye kuiona siku njema auzuie ulimi wake usinene hila, wala midomo yake isinene mabaya. Lakini angalia kwenye katabu tu kidogo, nimeisha mimi. Jamani, maisha mpaka lini? Mimi nimekuwa mtu wa kuteseka tu. Yaani bora hata ningejua tu, nisingeolewa hata na huyu mwanaume, nisingeoa huyu mwanamke, nisingezaa hata watoto, nisingechagua hata kufanya hiki kitu. Ona sana nateseka. Wewe unatamka maneno, umeona situation. Njia pekee ya kushinda, tamka kinyume na hali unayoiona. Ndio maana unaamka asubuhi unacheki afya yako ni kama huielewi, mwili umechoka, unaamka unasema yeah. I say, kumbe mimi ni mzima kiasi hiki. Nilikuwa najua nasikia udhaifu mwilini, kumbe niko okay. Basi acha niendelee na shughuli zangu, niko okay. Niko okay. Unasikia kabisa bado mwili ni mzito, lakini kusema naumwa unakataa. Unasema mimi niko okay, niko okay, unatoka nje, unajinyosha nyosha, niko sawa. Nilikuwa nasikia kama siko fresh, lakini kumbe niko okay, niko okay. Baada ya muda unashangaa mwili umegain nguvu mpya. Hii nguvu imetoka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho tunaenda kuchukua vitu kwa kutumia nini? Maneno. Haleluya. Haleluya. Umekaa sehemu hauna kazi, umekaa tu unasema yani kumbe kuna ajira nyingi kiasi hiki, kuna tenda nyingi kiasi hiki, alafu mimi ndo sina habari. Hebu zitokee basi kuanzia sasa. Kazi zitokee kuanzia sasa. Kesho naenda kazini. Unaanza kuambia marafiki zako, kesho mimi naingia kazini. Wapi? Mimi naingia kazini kesho. Wewe unatamka hivi, hujui nini unatamka. Lakini kwenye akili yako unajua unaumba kitu. Unaumba kitu, unaumba Kitu. Kesho mimi naingia kazini, umepigiwa simu kuna tena mahali? No. Umeona sehemu kuna sehemu umeambiwa uende kufanya kazi? No. Lakini huku ndani najua kwenye ulimwengu wa roho kazi zipo. Ila nini cha kufungua hizi kazi? Maneno yangu. So mimi kesho naingia kazini, kesho naingia kazini. Kesho ikifika hoja hamna kazi, usiache. Nilikwambia siku moja hapa, kesho haijawahi kufika. So jana ulisema kesho naingia kazini, kesho imefika, imekuwa leo. So kesho imefika, haijafika. So natamka tena kesho naingia kazini, kesho naingia kazini. Unashangaa katikati hapa ya masaa kadhaa, simu hii hapa, hello hello, habari ya wewe, naongea na fulani, ndio. Kuna tende kwa sehemu fulani, kesho tuonane au njoo ukague kazi. Hii kazi imetokaje? Hujampigia mtu simu ukamwambia nipe kazi. Ulivyotamka kwenye ulimwengu wa roho, kuna makufuli yamejitega pale. Neno sahihi lilipoingia kwenye kufuli likafungua, wa ghafla kazi ikatokea. So Mungu anatufundisha kitu hapa kwamba sisi ni asili yake. Kwa mara ya kwanza, I wish nikuelezee bila kukusomea, lakini hutanielewa. Hebu tusome kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Njoo hapa, tuanzie tu hapa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ikaishia hapo. Alafu nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yatazame maisha yako. Una kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako? Kama unacho basi niambie. Unacho kile unachokitaka? So Biblia inasemaje hapa? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limejaa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu ameumba mradi wake uitwao nchi na mradi wake uitwao mbingu. Achana na mbingu hiyo tumwachie yeye. Lakini ameumba mradi wake uitwao nchi ambao kwa lugha nyepesi ndio nini? Ndio dunia. Unaelewa? So tayari ameumba mradi wake uitwao dunia. Kwa mara ya kwanza Mungu anakutana na changamoto kwenye mradi wake yeye mwenyewe aliyoumba. Changamoto gani Mungu anakutana nayo? Utupu. Kingine ukiwa, kingine giza. Kwani Mungu alikuwa anavipenda vitu? Alikuwa havipendi. Lakini kwenye mradi wake ambao ameuumba anashangaa Mungu mwenyewe, na giza limo humo ndani, ukiwa humo ndani, na utupu umo humo ndani. So kwa mara ya kwanza Mungu anakutana na kipengele kwenye mradi wake. So hatuoni Mungu hapa akipaniki kwamba my God, nimetaka kuumba dunia, ili giza limetoka wapi? Mungu hapaniki. Mungu ametulia namna hii. Alafu unaona kuna ufunguo, kuna kodi hapo unaambiwa roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. So mtaji wa kwanza pekee ambao mwanadamu anapaswa kuwa nao sio hela, sio marafiki wenye hela, sio connection. Mtaji wa kwanza pekee wa mtu ambaye ni wa rohoni, unajua ni nini? Mungu ameumba mbingu na nchi, na ni mradi wake wa kwanza ambao sisi wanadamu tunatambulishwa. Jiulize swali hili, Mungu anakaa wapi? Kwa jinsi tunavyojua haraka haraka, Mungu anakaa wapi? Jibu tu unachokijua, mbinguni. Mungu anakaa wapi? Ndani ya moyo. Moyo wa nani sasa? Kabla ya kuumba alikuwa wapi? Hilo ndio jibu sasa. So wote tunajua Mungu anakaa wapi? Mbinguni. Wote tunavyojua. Lakini mwanzo anatueleza kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kabla hajaumba hiyo mbingu na hiyo nchi alikuwa anakaa wapi? Alikuwepo wapi? Imagine Biblia yako inakuambia Mungu alipo, ila huje kuona kwenye Timotheo. Biblia yako inajibu Mungu anapokaaga. Biblia yako inajibu lakini huje kuliona. So Mungu anatutambulishia mradi wake wa kwanza ambao unaitwa nini? Dunia, ambao ndio nchi, na nini? Na mbingu. Hii ni miradi mikubwa ya Mungu ya kwanza aliyoiumba. Nikasema tuachane na mbingu ambao hajatupa sisi kuweza kuimiliki. Sisi tumepewa huko chini. Huko mbingu tuache kwanza. Kwenye hii nchi ambayo ametupa, kuna kitu ambacho Mungu anakutana nacho ambacho ni changamoto. Kuna changamoto ngapi mpaka hapo tunaziona? Ziko tatu. Ya kwanza ukiwa, nyingine utupu, nyingine giza. Mungu hajapaniki kwamba mimi ndo mwanzo wa uumbaji wa kila kitu. Giza umetoka wapi? So Mungu hajaumba giza. Ila giza limejitokeza tu. Kwa kama kuna chemical ambazo Mungu alichanganya, yeye mwenyewe akakosea, hatujui, lakini giza lenyewe limetokea. Mungu anashangaa na giza limo. Kwa nini hujaambiwa kulikuwa na miti? Kwa nini hujaambiwa kulikuwa na milima? Mbona umeambiwa kulikuwa na ukiwa? Unajua maana ukiwa? Ukiwa maana yake ni kwamba kuna vitu lakini havina maana. Ndio maana ya ukiwa. Ukisema mtu mimi ni mkiwa, chakula kipo, kipo, nguo zipo, zipo, lakini havina maana, kuna kitu nakikosa. Neno ukiwa halilina na vitu, ukiwa inalina na nafsi. Nafsi haina kitu, ni kavu. Hamna sauti ya Mungu, hamna pumzi huko ndani, hamna uhai. Ndio maana ya ukiwa. Amen. Utupu, hakuna nguo, hakuna chakula, hakuna chochote. Hiyo ndio maana ya utupu. Giza maana yake ni kwamba vinaweza vikawepo vyote, nguo zipo, chakula kipo, lakini hauna mwelekeo, haujui nini kinatokea, hauna matumaini. So tunaona Mungu hapa anakutana na jambo la kwanza. Anakutana na nini? Anakutana na giza, Anakutana na utupu, anakutana na nini? Na ukiwa. Mungu anasemaje hapa? Nikakwambia kuna kodi moja muhimu sana hapo ambayo imetajwa. Hiyo kodi inasemaje? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nikasema hivi, mtaji wa kwanza ambao mwanadamu amepewa na Mungu, mwanadamu wa rohoni au mtu wa rohoni ambao Mungu amempa sio hela. Mtaji wa kwanza ambao Mungu ametupa sio ndugu wenye hela. Mtaji wa kwanza ambao Mungu ametupa, ndugu zangu, sio magari, sio connection. Mtaji wa kwanza ambao Mungu ametupa ni nini? Roho wake. Roho ndo mtaji wa kwanza. So mtu mwenye roho wa Mungu ana mtaji muhimu kuliko mwenye mamilioni ya hela. Kwa nini? Milioni za hela zinaweza zikabuma mahali, zinaweza zikaisha kesho, lakini mwenye roho wa Mungu hakwami. Mwenye hela anaweza akawekeza sehemu ambayo si sahihi, hela zikaisha. Mwenye roho wa Mungu anamuuliza roho wa Mungu, nataka kuwekeza kwenye biashara ya mbao, unasemaje? Roho wa Mungu anamwambia achana na mbao, wekeza kwenye tofali. So jamaa anawekeza kwenye mbao, anagonga mwamba, anapata hasara. Alikuwa na hela. Wewe ulikuwa na hela kidogo, lakini una mtaji mwingine ambao ni nani? Ni roho wa Mungu. Kwa maelekezo sahihi ya roho wa Mungu unawekeza sahihi na unapata faida. Aliyewekeza biashara kubwa kwa sababu ana hela nyingi, hana sauti ya Mungu, mbao zinaoza, wewe una survive. Haleluya. So mtaji wa kwanza wa mtu ambaye Mungu amemuumba kwa sura na kwa mfano wake ni nini? Ni roho wa Mungu. So usilie unapokosa hela, usilie unapokosa marafiki, usilie unapokosana na ndugu wa karibu, usilie na usihuzunike unapoona watu hawakujali. Lia unapoamka asubuhi alafu unajitikisa namna hii, unaona hakuna connections za mbinguni. Hapo nitakwambia ukweli, acha kila kitu, nenda kalie madhabahuni, mwambie Bwana, uso wako usipokuwa pamoja na mimi siondoki hapa. Haleluya. Kwa sababu sauti ya Mungu kwako ndio inayokuconnect kati ya wewe na nani? Na Mungu. Bila sauti ya Mungu ambaye ni roho wake, hakuna mawasiliano. Wewe huwezi kumwendea Mungu, wewe hauna namna ya kumwendea Mungu. Lazima asili yake iwepo. Asili yake ni nani? Roho wake anakaa ndani yako. Sio kusema Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, mwanao niko hapa. Mungu anasikia sauti ya mwanae ndani ya kiumbe chake duniani, anasema ngoja nisikize nini kinaendelea. Niko hapa nimekwama, kwa sababu ya sauti ya roho wa mwanae anakusikiliza. Yohana 9:31 anasema twajua ya kuwa Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu roho wa Mungu hakai kwa mtu mwenye dhambi. So roho wa Mungu akitoka kwa mtu mwenye dhambi, kwa mtu ambaye amefanya dhambi, amejidisconnect na nani? Na Mungu. So, Mungu anatueleza kwamba jamani, mimi na wakati naomba mradi wangu wa kwanza uitwao mbingu na dunia, sikuwa na hela, sikuwa na marafiki, sikuwa na chochote, lakini kuna kitu kilikuwepo na hatujui huyu roho ametokea wapi. Kumbuka roho mwenyewe yuko ndani ya Mungu, lakini Biblia inasema hivi, roho wa Mungu ikatulia juu ya uso vilindi vya maji. So maana yake ni kwamba kutokea kwake roho akatoka, kwa sababu hamna kingine ambacho kilikuwepo kabla yake. So kutokea kwake roho akatoka, alipotoka akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Alafu kwa mara ya kwanza unasikia Mungu anatamka. For the first time, Mungu akiwa tayari ameshaumba dunia, sauti ya kwanza ya Mungu kusikika na kurekodiwa duniani sio ha jamani uumbaji ni mzuri, no. Sauti ya kwanza kabisa Mungu anasemaje? Iwe nuru. Alafu ikawa nuru. So Mungu anakueleza kanuni hapa kwamba mimi Mungu ambaye nimekuumba wewe, nilipokutana na magumu yangu, nikaona magumu mbele yangu, sikulia, sikupaniki, sikutafuta marafiki. Mimi nilihakikisha uwepo wa mtaji. Mtaji ni nani? Ni roho wa Mungu. So uwepo wa mtaji ambao ni roho wa Mungu ukampa Mungu nafasi ya kutamka. Mungu akasema, akasemaje? Iwe nuru, ikawa nuru. So kumbe kwenye giza langu lolote, cha kwanza sio kulia, cha kwanza sio kupigia watu simu, cha kwanza ni kufanyaje? Ni kutamka. You utter words. Unatamka matamko, unasema iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Na unatamka iwe nuru, mtaji ukiwepo ndani. So kumbe tumekuwa watu wa kupita kwenye magumu. Sio kwamba msaada wa Mungu kwetu hakuna, msaada upo, ila nini tumekosa? Pengine tumekosa mtaji. Mtaji ni nani? Roho wa Mungu ndani yetu. Cha pili, hatujatamka, tumesimulia watu. Kuna tofauti kati ya kutamka na kusimulia watu. Jamani, maisha yangu mimi ni magumu sana, hali zangu mimi ni ngumu sana, sielewi. Hapo hujatamka, hapo umesimulia, si ndio? Si ndio? Hapo umesimulia. Rafiki zangu mimi nawaambieni ukweli, yaani mimi ndoa yangu sielewi, mke wangu kabadilika sana, sielewi, sijui kuna mwanamume gani anayemtunza. Hapo hujaomba, hujatamka. Lakini mtu wa rohoni hasimulii watu. Mtu wa rohoni anakaa sehemu kwenye utulivu akiwa na uhakika na mtaji, si ndio? Alafu anasema Baba, katika Jina la Yesu. Wewe ndio umenipa huyu mke. Bwana, tazama kuna kitu kimeingia ndani yake kimebadilisha. Natamka kuanzia sasa arudi kwenye uhalisia wake kwa jina la Yesu. Arudi kwenye uhalisia wake kwa jina la Yesu. Namrejesha kwenye asili yake kwa jina la Yesu. Anarudi kwenye asili yake. Alafu ukitoka mke wako akija, pamoja na makosa aliyofanya, naambia karibu nyumbani mke wangu. Unamkumbatia. Kwa nini unamkumbatia? Umeshamuumba kurudi kwenye asili. So siwezi kuumba mke wangu huko ambaye alikuwa amenikosea, alafu eti nimeshamaliza kumuumba arudi kwenye asili yake, alafu eti akija nampokea kwa sura ile ambayo naichukia. Haina maana. Yaani huko nimetoka kumtengeneza mke wangu, rudi kwenye asili yako, tupendane kama zamani. Si ni sawa? Si ni sawa? Mume wangu kaa sawa, tukae kama zamani. Alafu eti akija mbele yangu naanza, ulikuwa wapi? Sasa maana yake sijafanya kitu. So natoka huku ndani nimemlilia Mungu amrudishe kwenye asili yake. Alafu nikimwona mbele yangu sioni yale makosa aliyoyafanya, sioni ile sura ya makosa aliyoifanya, naona sura ambayo nimetoka kufanyaje? Kuiumba. So namwambia karibu nyumbani mke wangu. Yeye mwenyewe lazima ajiulize, mbona nimemkosea baba? Mbona simuomba msamaha? Mbona nimemkosea mama? Mbona simuomba msamaha? Kumbe yeye hakuoni kwa sura ya jinsi ulivyo, anakuona kwa sura ambayo ametoka kuiumba sirini kule, kwa sababu alikuwa na nini? Na mtaji uitwao Roho wa Mungu. Haleluya. Haleluya. So Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo tuna magumu mengi ambayo tumekutana nayo kwenye maisha yetu yangeondoka, ila kwa sababu tujatamka. Hatujui nguvu ya Mungu tulionayo. Sijui nijisikize vipi nikutiririshie vitu vinavyonjia huku. Kuna mavitu yananjia huku ambayo nakosa lugha nzuri ya kukuelezea. Lakini ngoja tuende mpaka 26 hapa. Anasemaje? Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akaitenga nuru na giza. So Mungu kumbe hajafukuza giza, ila Mungu katikati ya giza akaita nuru. Alafu akaona, aha, hata hili giza litanifaa hili. So kumbe hata changamoto zako zinakufaa. Sio changamoto zote ambazo za kuzifukuza. Unaongeza kwenye changamoto, unaongezea na vitu vingine. Kwa mtu mmoja alisema hivyo, akikuletea sijui limao ligeuze liwe sijui juice, sijui sikumbuki vizuri. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye giza la Mungu kwake ilikuwa changamoto, lakini Mungu hajafukuza giza. Mungu aliongeza nuru. Alafu alichokifanya akatenga nuru tawala mchana, giza tawala usiku. Hili giza kazi yake nitakupatia baadaye, na wewe nuru kazi yako nitakupatia baadaye. Mungu akavitenga pale. So wewe kuna wakati ili ukapambana upate hela unahitaji njaa. Si ni sawa? Njaa si changamoto? Njaa si changamoto? Watoto wakose ada ili utoke pale nyumbani, mambo ya kukaa pale na mke wako tu, mke wangu unaendeleaje? Mke wangu unajua kipindi kuchumbia ulikuwa na dimples, hauna hela mzee. Sasa hivi dimples zimeisha, umaskini huu jamani, haina. Koseni hela. Mwambie mke wangu naondoka hapa nyumbani, sio kama sikupendi au sio kama sipendi wanangu, nawapenda wanangu, lakini nikiona masufuria yako hamna kitu, roho inaniuma. Nikiona hakuna hela watoto wanaumwa hapa, roho inaniuma. So bakini hapa, mimi acha nikapambane. So njaa imekutoa ndani, unaenda porini kutafuta mkate wa watoto. So njaa ni muhimu, si ndio? Giza ni muhimu. Giza ni muhimu. Tungejuaje kama Mungu anaponya kama ugonjwa usingetuvamia? Tungejuaje uwezo wa Mungu wa kutuvusha kwenye bahari ya Shamu kama Musa asingefika pale kwenye bahari akakwama? So giza kwenye maisha yetu ni muhimu sana. Kwa nini? Giza linatuamsha, linatuvika nguvu ya ujasiri na kusema hatuwezi kufia hapa, hatuwezi kufia hapa, hatuwezi kufia hapa. Naitafuta nuru yangu, naitafuta nuru yangu. Unaingia porini unarudi na mkate. Haleluya. Haleluya. Ningekuwa engineer sehemu huko, lakini Mungu alijua speed ya udogo kupenda shule hii, na nataka kuwa engineer sehemu, nitamkosa kwenye ufalme wangu. So giza ili hapa pa, uwezo ninao, akili ninazo, lakini hapo mbele kizingiti pa. Alafu Mungu alivyo ajabu, hakufelishi sana. Anakufelisha kwenye kiwango cha kuua ndoto zako ila akupeleke kwenye ndoto zake. Mithali 19:21 ni andiko ambalo limebadilisha maisha yangu. Linasema kuna mipango mingi moyoni mwa mwanadamu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Many are the plans in man's heart, but it's the Lord's purpose that will prevail. Maana yake nini? Kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, kuna makusudio mengi, kuna matarajio mengi, kuna mikakati mingi kwenye moyo wa mwanadamu, lakini hiyo mikakati haitasimama kama la kwangu halijasimama. So kuna wakati una push jambo fulani linagonga ukuta, haimaanishi kwamba huwezi kupush. Uwezo wa kupush unao, lakini sio direction ambayo anaitaka nani? Mungu. So lazima ugonge ukuta ili urudi ukae kwenye direction anayotaka nani? Mungu. Sio kama unaelewa? Sio kama unaelewa? Jamani, tunafanya biashara ya ndizi. Wenzangu wanajenga na biashara hiyo hiyo. Mbona mimi sijengi? Soko ni moja, tunachukua mzigo sehemu moja. Mzigo ni sawa. Wenzangu wanajenga, wanasomesha watoto. Mimi mbona nimekwama? Hiyo maana yake nini? Umeenda kwenye uelekeo ambao sio wa nani? So lazima akuletee giza. So tunaona kitu kimoja hapa. Mungu hajalifukuza giza, ila Kwenye giza aliita nini? Nuru. So na wewe mambo ya kusema umaskini toka, hamna siku utasema umaskini toka ukatoka. Umaskini hawezi kutoka. Eti maskini toka? No. Kwenye umaskini hauondoi maskini, unaita utajiri. So umaskini unakuwepo na utajiri unakuwepo. Kwamba ukiwa mzembe utakuwa maskini, ukiwa na bidii unakuwa tajiri. Sasa ukifukuza maskini, haya sasa hufanyi kazi, utakuwa nani? Na umaskini ushaufukuza. Umaskini toka, umaskini umetoka, hela haijaja, hela imekuja, hela haijaja, lakini umaskini umeshatoka, unakuwa nani sasa? Kocha kufanya nini hapa? Unaita kwanza nini? Hela. So umaskini naujua na uona na hela naiona iko hapa. So naamua mimi nibaki kwenye maskini au nibaki kwenye hela. Nikiamka asubuhi siendi kupambana, nimelala tu. Maana yake rafiki yangu anakuwa nani? Umaskini. Nikiamka asubuhi nikienda nikapambane, maana yake rafiki yangu anakuwa nani? Utajiri. So hatufukuzi changamoto, tunaita majibu kwenye changamoto. So tunajua nikifanya hivi napata majibu, nikifanya hivi changamoto. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu hasemi giza ni jema, lakini anasema nuru ni njema. Kwa hiyo tatizo unalolikuta sio jema, changamoto unayokutana nayo sio njema, lakini majibu unayoyaita lazima yawe mema. Kwa nini? Kwa sababu yanakuja kupingana na nini? Na changamoto. So Mungu hasemi giza ni jema. Kwani jamani, giza tulitumia? Tulitumia. Lazima tulale. Na huwezi kulala kwenye mwanga kama hivi, utakuwa mwehu kidogo. Hebu utalala masaa 5. Kuna mtu anaweza kulala kuanzia asubuhi saa 1 asubuhi mpaka saa 12 bila kuamka hapa. Hakuna, lakini usiku unalala. Kwa nini? Mungu ameshaumba vitu vyake, ameweka sawa. So Mungu ameona giza sio jema, lakini analitumia. Giza sio jema, lakini analitumia. Ila nuru aliyoileta anasema ni njema. So kumbe nikiwa naita majibu ya changamoto zangu, hayo majibu lazima yawe mema. Naamka, mwili wangu unauma, siusikii vizuri. Je, nitasema jamani huu ugonjwa ni mwema? Hapana. Ila anasemaje? Afya njema ndani yangu, afya njema ingie ndani yangu, afya njema ingie ndani yangu, afya njema ingie ndani yangu. Naimba inakuwa ni wimbo wangu. Afya njema ingie ndani yangu, afya njema ingie ndani yangu, afya njema iumbike ndani yangu. Afya njema inaingia. Waliokusubiria wakaona unakufa, wanashangaa umenyanyuka, unasonga mbele, hakuna giza tena, hakuna magonjwa tena, na unasonga ukiwa na Yesu. Si ndio? Kuna watu kazi yao ni kusubiria wakuone umeanguka. So wakati wanakusubiria ukiwa unaanguka, usijibizane nao, wasema Baba anainuka tena, Baba anainuka tena. Umesema mwenye haki wako anaanguka mara 7. Hii ni mara ya kwanza tu, nanyanyuka tena, nanyanyuka tena, nanyanyuka tena. Na ukinyanyuka unakuwa na nguvu kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Tunamwabudu Mungu namna gani? Mungu tunamwabudu sisi ni Mungu ambaye sio kawaida. Haleluya. Mungu ameumba vitu vyote, vinaelezewa hapo. Vyote Mungu ashasema, ameumba miti, ameumba bahari, ameumba kila kitu, mbegu, amepanda bustani, kila kitu Mungu amefanya, wanyama wametapakaa. Kwa hiyo Mungu ameumba kila kitu, ila kuna kitu kimoja hakijaumbwa. Hicho kitu ndio ambacho Mungu anataka kiwe na asili yake. Nitakwambia kitu ambacho utashangaa sana na utajidharau sana. Na hata wale ambao ulikuwa unawapa salute kwamba hawa watu ni magenerals, utajidharau wewe kwamba wale watu wao wanaishi kwenye ulimwengu ambao Mungu alikuwa anataka. Mimi ndo mzembe. Mimi ndo mzembe. Kama unajua, kama wewe kwenye akili yako unadhani kuwa na upako ni kuombea watu mamia na maelfu wakapona, kwa kweli ndio unahesabu kama ni utukufu, you are wrong. Sasa uko sawa. Nikamwambia, he baba, na upako wa kuombea maelfu wakapona, afu naambia sio sawa. Tena nimewaombea kwa jina lako. Akaniambia sio sawa. Nikamwambia baba, sawa ni kipi? Akaniambia sawa ni uwe na watu ambao umewatengeneza. Ukiuliza ni nani mgonjwa katikati yenu, wanasema hakuna mgonjwa katikati yetu, wote ni wazima. Huo ndio utukufu. Imagine na maelfu ya watu ambao wanasema nani ambaye anaumwa hapa naweza kumuombea, wanasema Baba Mungu uliyetupa ndani yetu hajaturuhusu tupate magonjwa, so tuko sawa, hakuna magonjwa. Unarudi nyumbani haujamuombea mtu ugonjwa, sio kwa sababu wana magonjwa wameficha, kwa sababu neno la Mungu lilowapa limeweka uzima ndani yao, limeweka afya njema ndani yao, so hakuna magonjwa kwenye huo ukoo. Haleluya. Hiyo ndio level kubwa ya nini? Ya utukufu. Imagine wewe una hela unaenda kuwapa maskini, alafu unajisifia kwamba Mungu amenisaidia nimewapa hela maskini. Mungu anaona hiyo ni kitu cha kawaida, umefanya tu msaada, hujafanya kitu. Mungu anatakaje? Mungu anataka uwatengeneze watu ambao na wenyewe wanakuwa na hela. So uwape wewe hela, kwa sababu ukiwa na hela watakuabudu wewe, kwa sababu una majibu yao. So cha kufanya ni nini? Ili wamwabudu Mungu pamoja, wape ulichonacho, kiwape hela, na wao wanakuwa na hela kama wewe. So hakuna kumwabudu mwingine, wote wanaabudu nani? Mungu. Kwa nini?
Ndio chanzo. Haleluya. Ifike hatua hujatamka, yani watu unahubiri injili, watu wanafunguka wote, alafu magonjwa hayarudi tena milele. So kuna kuwa na kizazi ambacho madaktari wanakosa kazi ya kufanya hospitalini, wote ni wazima. You cannot even understand these dimensions. Huwezi kuelewa. Imagine madaktari wanasema hivi, kwenye hospitali zetu sisi hatujawahi kupokea Wakristo toka huu mwaka umeanza. So Wakristo wote ni wazima. Do you think tutakuwa kwenye generation ya kiasi gani? These are the mentalities that you have to think about. Hizi ndio level ambazo tuwaze kwamba Wakristo wote wanakuwa ni wazima kuanzia level ya chini. Mtoto wa kwanza anajua kuombea kansa ikapona. Mtoto wa miaka 3 anajua akiumwa hampigii mama simu wala hamwiti mama, pale pale kitandani anasema nimeshuhudia baba yangu akiwa anaumwa, mama yangu akiwa anaumwa, hamezi kidonge chochote, anasema katika jina la Yesu uzima ingia ndani yangu, katika jina la Yesu maumivu ya kichwa toka, katika jina la Yesu tumbo pona, katika jina la Yesu mimi ni mzima. Dogo anasema siko sawa, lakini haina haja kumweleza mama. Siko sawa, haina haja kumweleza baba. Baba, katika jina la Yesu nimeona wazazi wangu wakikuita ukawaponya, nami nakuita hapa hapa uniponye Bwana. Unashangaa dogo ambaye alikuwa na homa asubuhi bila Panado, dogo anaamka anasema mama, Yesu amenitembelea, ameniponya, ameondoa ugonjwa ndani yangu. Haleluya! Hiyo ndio level ambayo tunaitaka kwenye generation hii. So hii inaanzia wapi? Haianzii kwenye taifa, inaanzia wapi? Kwenye ngazi ya familia. Ndio maana nakasirikaga ukimwona baba au mama anaenda kanisani, alafu mwanae hajui amesali, hajui ameenda kanisani, hata kama yuko chuoni. Babangu alikuwa anapiga simu, dogo, Jumapili leo unaenda kusali wapi? Ni mkubwa anajitambua, lakini mzee anapiga simu, unaenda kusali wapi? Sina sadaka mzee, sadaka nakutumia, unatumia sadaka. Imagine utumie shilingi 1500 ukatoe buku, upeleke sadaka, lakini usikose nini? Ibada. Wewe jiangalie. Ukikosa sadaka kanisani huendi. Hatujaleta sadaka huku mzee. Huku hatujaleta sadaka. Tumeleta mioyo yetu. Tumeleta nafsi zetu kuzihudhurisha kwa chanzo chake. Tupo kwenye kizazi ambacho hakina hasira, hakina uchungu, kizazi ambacho kinasifia sifia tu watu, kizazi cha mashabiki. Unamkuta mtu anamshabikia mtumishi fulani, hata kama mtumishi akikosea, kwa sababu ya ushabiki anaona ni sawa tu. Unamwambia no, hamjafundishwa sawa, hivi mmedanganywa, ukweli ni huu. Kwa sababu ya nguvu ya ushabiki anakuambia hapana, wewe ndo haujui, baba yangu alinifundisha hivi. Ushabiki huu unatufanya tunakuwa watumwa, tunawaamini watu hata kama wanatudanganya. Imagine mtu anamwambia hivi, hivi ulivyofundishwa sio kweli, ni uongo. Mtu anakuambia mimi baba yangu nimekaa naye kuanzia akianza huduma mpaka leo, na leo nina matokeo haya na haya na haya. Uniambia amekosea? Hajakosea. Lakini mwenye roho wa Mungu hana ushabiki. Mtume Paulo alikuwa akienda sehemu anamwacha Petro anahubiri Injili, alafu akiondoka Petro anajichanganya, jamaa akija anamtukana, anamwambia Petro wewe ni mnafiki, kina Barnaba ni wanafiki, nikija hapa mnaungana na mimi tunashuhudia Injili, tunahubiri Injili, nikitoka mnaungana taifa, mnajifanya mnaungana nao mataifa. Maana yake nini sasa? Kama mmeamua kusema na kweli, sema na kweli basi julikane moja. Kizazi cha nini? Cha mashabiki. Kwa kuna watu ambao hata Dennis akikosea hawezi kunyosha sauti, hawezi kunyosha mikono. Kwa nini? Ni baba, ni baba. Lakini standard zetu katika Mungu sio baba. Standard zetu katika Mungu ni neno la Mungu anasemaje? Kwa kama neno ambalo Mungu anasema linapingana na huyu baba anachokisema, tusimame na neno na sio na baba. Kwa sababu baba ni mwanadamu, wakati mwingine anaweza kufundisha kitu kwa interest zake, kwa faida zake. Mimi leo hapa nataka hela kutoka kwenu. Nikiwafundisha kuhusu mambo mengine mtanielewa, hamtanielewa. Nakuja nasema hivi, Mungu amenituma niwabariki. Kwa kuanzia sasa mtu ambaye atatoa sadaka nono, nitabariki maisha yake. Kwa sababu naniamini, unatafuta sadaka nono. Kwa hiyo mimi na deni langu huko, gari iko garage huko, natakiwa 500,000 au milioni 1. Nawaletea mafunuo hapa. Nimewapotosha tayari. Ni wewe tu ambaye unaona kama tuko sawa. I'm not here. I am not here. I have moved. Niko Zion, sema amen. Niko Zion, sema amen. Niko kwenye mji ambao there is no any kind of lakapa satire. Ai. Kwa mara ya kwanza malaika wamekusanyika, viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba viko hapo vimekusanyika, vinamsikiza Mungu anasema. Alafu Mungu anaongea kitu cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu. Anasema hivi, Mungu akasema, akasemaje? Twende sasa 26. Akasemaje? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani Na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Haya, tulia hapo. Kwambie kitu sasa hapo. So Mungu ameumba vitu mbalimbali. Ameumba mimea, ameumba miti, ameumba wanyama, vyote viko pale. Alafu Mungu ameviita vimekusanyika pale kabla havijaenda kuenea huko na huko na huko. Kwa sababu Mungu hajaumba kila kitu, Mungu aliumba mbegu ya kitu. Unaelewa eh? Mungu hakuumba miti yote kila nchi. Mungu aliumba mbegu tu. Alafu alivyosema kaongezekeni. Nini kaongezekeni? Sio wanadamu tu, wote. Sio kwamba Mungu aliumba samaki wote. Mungu aliumba mbegu. Pengine samaki wawili tu, wa kike na wa kiume. Alafu ndani yake akaweka species mbalimbali kwamba mnaweza mkatengeneza vizazi vingi. Kama ambavyo ameumba mwanadamu mmoja na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Wazungu wametokea humo humo, Waarabu humo humo, si ndio? Si ndio? So Mungu aliumba mbegu, Mungu akaumba kila kitu. So vitu vimeitwa pale. Nisikilize mtu wa Mungu. Malaika kwa mara ya kwanza wako pale wanamsikiliza Mungu. Mungu amewakalisha kikao, anawaambia this time na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. So malaika wanashangaa, mzee, wewe hauishi hapa tulipo, kwa sababu wewe umeumba hii dunia na hii nchi, hii mbingu na nchi umeumba wewe, si ndio? So wewe hauishi hapa. So kama unasema unaumba kitu kwa sura na kwa mfano wako, hiki kitu lazima kiwe na uwezo wa kuishi ambako wewe unaishi. Malaika na vyote ambavyo Mungu ameviumba vilikuwa pale vinamsikiliza. Anasema na tumfanye. Huku mwanzoni hujui Mungu yuko na nani, na Mungu ameumba dunia yeye, ameumba mbingu yeye. So yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Anasema na tumfanye. Anaongea na nani? Maana tayari malaika wako hapo, tayari mimea iko hapo, miti iko hapo, kila kitu kipo hapo, wanyama wako hapo. Alafu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. So nisikize vizuri hapa. Swala la kwanza la malaika kumuuliza Mungu ni kwamba, Baba, kama unaomba mtu kwa sura na kwa mfano wako, maana yake mtu lazima awe na uwezo wa kuishi huko ambako wewe unakuaga. Kwa sababu kama sisi malaika sio kwa sura yako, sisi wanyama sio kwa sura yako, hii mimea sio kwa sura yako. Ndio maana umeiweka kwenye eneo liitwalo nchi. Sasa hiki unakiumba kwa sura na kwa mfano wako, lazima kiwe na uwezo wa kuishi unakoishi wewe. Wakashauriana pale, malaika wakasema hivi, kama basi unataka tuumbe kitu ambacho kinakuwa na sura na muonekano wa kwako, lazima hekima iingie hapa katikati. Hekima gani? Akasema lazima hiki kiumbe kiwe na uwezo wa kutembea kwenye dimension tatu kwa mara moja. Kiwe na uwezo wa kuwa kiumbe cha rohoni, kiwe na uwezo wa kuwa kiumbe cha mwilini, lakini pia kiwe na uwezo wa kuunganisha roho na mwili kwa pamoja, kikatokea kitu fulani. Mungu akaona hiyo hekima inafaa sana. So malaika wanamuuliza Mungu, kama unataka kuumba kitu chenye sura na kwa mfano wako, lazima hiki kitu kiwe na uwezo ambao kila namna ambayo kinaweza kikaoperate sawa na wewe. Lakini sasa kitaoperate sawa na wewe wakati wewe uliko sasa tupajui. Ndio hekima ikaja kwamba tuumbe mwili, tuumbe roho, tuumbe na nafsi. Vinaumbikaje? So ghafla Mungu akaumba mwili, physical body hii unayoiona, hii ya kwangu unayoiona, hii iliumbwa kwenye udongo, si ndio? Cha pili, Mungu akaumba kitu kinachoitwa mtu wa ndani. Akaumba kitu kinachoitwa mtu wa ndani. Mtu wa ndani nani? Ni mtu ambaye anaishi rohoni kabla ya huyu. So yeye anakuwepo kabla ya huyu hapa. Kumbuka tulikuwa kwenye wazo la Mungu kabla ya kuzaliwa au kabla ya kutengenezwa. So Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. So yule aliyekuwa kwenye ufahamu wake, mnaelewa? Yule aliyekuwa kwenye ufahamu kabla ya kumfanya ndio huyo ambaye anaitwa mtu wa rohoni. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, hiyo picha ya huyo mtu iko wapi? Iko kwenye ufahamu wake, tayari anayo. Jamani, nataka nitengeneze gari, manake tayari picha ninayo, si ni sawa? So tayari Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. So yule mtu ambaye Mungu anataka kumfanya kwa sura na kwa mfano wake, tayari yeye yupo kwenye ufahamu wake. Huyo ndio mtu wa rohoni. Ukisikia mtu wa rohoni ndio huyo ambaye yeye hajui kushindwa, yeye hajui mipaka ya kitu, yeye ana uwezo sawa na Mungu. Na ndio maana Mungu akasema tumuumbe huyu mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Maana yake ni kwamba anakuwa na mamlaka kama sisi. Lakini huyu tu tofauti yake ni kwamba tunampa ulimwengu wake wa kutawala. Hatatawala sisi huku tuliko, ila tunampa ulimwengu wake wa kutawala. So akiwa huko ana uwezo wa kufanya vyote. Ndio maana hapa akakwambia wakatawale. Imagine Mungu amesema hivi, wakatawale na vyote. So tuna mamlaka ya kutawala vyote. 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 Lakini nini tumekikosa? Tumeupa mwili nguvu kuliko yule wa rohoni aliyeko kwenye wazo la Mungu. So Mungu akasema njia pekee ya kumfanya mwanadamu awe na uwezo wa kutawala vitu, lazima huyu mtu awe wa rohoni, lakini wakati huo wa mwilini, lakini wakati huo kuwe na nguvu inayomwezi, kuwe na kiunganishi kinachomuunganisha kati ya huyu wa rohoni na huyu wa mwilini. So nafsi imetokeaje? Mtu wa rohoni alikuwepo ambaye ni wazo la Mungu, Si ndio? Alafu kuna huyu aliyetengenezwa, alafu Mungu akapuliza pumzi ya uhai. Biblia inasema Mungu akawapulizia pumzi ya uhai. So kitendo cha kufanya, aliunganisha wa rohoni na wa mwilini, ikatokea spark katika ulimwengu wa roho, ikatokea kitu kinachoitwa nafsi. Na ndio hicho ambacho kila mtu anakuwa nacho huko ndani. Nafsi hai ya mtu. Nafsi hai. So nafsi ndio kiunganishi kati ya mtu wa rohoni na mtu wa mwilini, ambao kwa lugha nyepesi ya rohoni tunasema dhamira. Dhamira. Hivi dhamira yako haikushtaki unapomtukana mwenzako? Dhamira yako haikushtaki. Dhamira ni nini? Dhamira ni asili ya Mungu kamili. Mimi nikiiba hamna aliyeniona hata mmoja, lakini najua nakosea. Kinachofanya nijue nakosea ni nani? Asili. Uungu kuna unaniambia unakosea. Na kuteta wewe haupo na kusimanga mahali, hamna anayeniona, ni wewe tu ambaye nakusimanga naye, lakini nikitoka pale na kitu kinaniambia umekosea. Kumsingizia mwenzako umekosea. Kinachoniambia ni nini? Nafsi. Kwa nini nafsi? Ndio asili ambayo Mungu ametupa. Na ndio maana unaweza ukapanga kufanya jambo baya, lakini ghafla ukasema acha tu niliache. Sio acha tu niliache, asili imekuwa na nguvu kuliko matakwa ya mwilini. Kwa hiyo mtu akatokea ambaye huyo mtu ana asili ngapi? Ana miili mingapi? Mitatu. So mwanadamu unamuona kama mwanadamu, lakini mwanadamu ana uwezo wa kuishi kwenye dimension mbili tofauti. Anaweza kuishi kwenye dimension ya kawaida hii hapa, lakini anaweza kuishi kwenye dimension ya rohoni. Lakini wakati huo ana uwezo wa kuichukua nguvu iliyoko rohoni, dimension ya rohoni, akaileta akaichanganya na mwilini. Mkamwona hapa duniani anatembea, haumwi, hana shida yoyote, mambo yake yako sawa. Mnajiuliza huyu jamaa ana nini anachokijua? Sio kwamba ana nini anachokijua, amechukua asili yake, ameivalisha kwenye mwili uliopo duniani na anatembea nacho sasa. Haleluya. Na ndio maana corona inakuja, watu wanaogopa corona, wewe unajichanganya katikati ya corona na haufi. Kwa nini haufi? Mwili wa rohoni, asili ya rohoni imevaa asili ya nje. So corona ikigusa inakutana na shoti, lazima iachie. Unajua Yesu hakutaka sisi tulioumbwa na Mungu tuhubiri injili ndio tuonyeshe ishara. Hapana. Yesu alikuwa anataka tuonyeshe ishara kwanza, watu wazione ishara, alafu aseme kwa nini huyu jamaa ana uwezo wa kufanya mambo kama haya? Acha tukamuulize. Anakuja na kuuliza, mtumishi, wewe hauna ajira au tumeajiriwa sawa, mshahara ni sawa, mbona unajenga, mbona unasomesha watoto wakati sisi mshahara ni sawa na wewe, mbona sisi maisha yetu ni magumu? Unaambia nina chanzo kingine cha fedha ambacho nyewe hamna. Unaambia ninaye Mungu ambaye yeye humiliki vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, anao mfumo wake wa kunilisha hata pale mshahara unapoisha. Hai, lazima mtu akusikilize. Unaambia mshahara ukitoka nanunua tofali napeleka site, alafu nabaki mimi na Mungu. So chakula cha Jumatatu Bwana anajua, chakula cha Jumanne Bwana anajua, chakula cha Jumatano Bwana anajua, cha Alhamisi Bwana anajua, cha Ijumaa Bwana anajua, ada ya watoto Bwana anajua, kodi ya nyumba Bwana anajua, afya yangu Bwana anajua, kila kitu Bwana anajua. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, huo ndio mfumo ambao Mungu anatutazamia tuwe nao. Kila siku nawaambiaga mimi sijaajiriwa mahali kabisa, sina mtu ananipa mshahara. Mimi naongea ukweli mbele za Mungu. Maisha yangu mimi ni imani. Na ndio maana mimi inaniuma wakati mwingine kuona mtu ambaye ameshuhudia matendo ya Mungu, ameyaona kwa udhahiri wake, alafu bado anamuona Mungu kama wa kawaida. Hakuna kitu kinachomuuma baba, anapambana kumuonyesha mtoto njia nzuri ya mafanikio, alafu dogo anakuwa mzembe, anashindwa kuifuata ile njia kwa sababu tu ya tamaa za kijinga. Inamuuma sana mzazi. So kuna watu Mungu amewaonyesha maajabu kwa macho yao, wameshuhudia, wakaona hivi Mungu ndivyo unaweza kufanya hivi. Kumbe Mungu pasipo na njia unaweka njia. Alafu baadaye anasema baba, najua una uwezo wa kufanya hayo, lakini mimi nachagua njia hii huku. Do you know inamuuma Mungu kiasi gani? Na ndio ambao wananchi tunayo. Tunampenda Mungu kwa maneno, lakini matendo tuko tofauti sana. Ufahamu jambo hili kwamba Mungu amekuwekea mfumo ambao unakuwezesha wewe kufanya kazi kwenye dimension. Nikisema dimension nazungumzia kwenye limwengu mbili tofauti, kwenye limwengu. Sio nisemeje. Kwenye mifumo miwili tofauti. Kwamba unaamua hapa nitokee kama mtu wa rohoni au hapa nitokee kama mtu wa mwilini. Unaamua wewe. Lakini sasa vitu haviji hivi hivi. Naomba nikwambie, ili uweze kutumia kimoja kiwe na nguvu kuliko kingine, ni lazima kimoja ukitiishe kwa hicho kingine. Vyote ni vya kwako, Mungu amekupa.
Ulimwengu wa roho ni wa kwako, yani ule utu wako wa ndani ni wa kwako. Kwa hiyo kuwa mtu mwema unaamua, kuwa mtu mbaya unaamua wewe. So kuwa mtu wa rohoni unaamua, na kuwa mtu wa mwilini unaamua wewe. Unaamuaje kuwa mtu wa rohoni na unaamuaje kuwa mtu wa mwilini? Naomba nisikize vizuri hapo utaelewa. Ili uwe mtu wa rohoni ni lazima ukubali kufata kanuni zote za mtu wa rohoni. So unamchukua huyu wa mwilini, unamweka chini ya utawala wa mtu wa rohoni. Huyu wa mwilini akiwa chini ya utawala wa mtu wa rohoni, wa rohoni anakuwa na nguvu juu ya huyu wa mwilini. Kwa hiyo sasa kuna wakati umeamka unaumwa, huwezi. Lakini kilicho na nguvu ni kipi? Ni cha rohoni. Huyu wa mwilini umempeleka chini ya huyu wa rohoni, ukamfungisha, ukamfanya aombe, ukamfanya aende kanisani, ukamfanya afanye kazi ya Mungu vizuri. So wa rohoni anakuwa na utawala juu ya mwilini. So wa rohoni akisema wa mwilini huwezi kuumwa na kitu chochote. Wa rohoni akishatamka, wa mwilini lazima atii tu. Ndio maana unashangaa mtu anaweza akawa na HIV, hamtajua mpaka anakufa. Hata umwa dalili yoyote, na hata mkimpima hamtaona. Kwa nini? Wa rohoni ameamua.